Najipiga tumbo anauma, naambiwa hawana shamba au mama hata wale.
Bado tunaendelea kukupa taarifa kutokea hapa Kurasini, Dar es Salaam, yanakofanyika mahafali ya kufunga mafunzo ya ofisa kozi nambari 1 2021 katika chuo cha taaluma ya polisi Kurasini, Dar es Salaam.
Can you imagine, niko kituo cha polisi, ndio lugha zenyewe hizo.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndiye mgeni rasmi katika mahafali haya, na amepata nafasi pia ya kutoa hotuba yake ambayo ameelezea mambo mbalimbali ikiwemo kuwakumbusha polisi kutekeleza majukumu yao kwa kufuata sheria na kanuni ambazo zinawalinda, na ametolea mifano pia baadhi ya mambo ambayo yamewahi kutokea na yeye akiyashuhudia kama mfano wa polisi wakivunja sheria, huku akizungumzia mfano matukio ya polisi kuchukua rushwa wakiwa barabarani wakitekeleza majukumu yao, na ametolea mfano wa namna ambavyo aliwahi kusimamisha gari na polisi akamwambia ingiza kichwa ndani ya gari na akaingiza.
Ala, mama unajipiga piga hawana shamba hata wale, au tukuingize huko waliko wenyewe. Nikanyamaza kimya. Katokea bosi katupa jicho ananijua. Vipi ofisa uko hapa? Mwambie niko nini? Mimi nataka kupigana na gari ya polisi. Twende twende twende. Kaingiza gari ambayo nilitaka kuigonga ina mashimo kibao. Ule bosi akauliza, hapa kagonga yeye? Hapana. Kuna mtu unaona kiuno kagonga yeye? Hapana. Sasa yeye kagonga wapi?
Samia akiwa anashangaa kusema kwamba polisi anapata wapi nguvu ya kuingiza kichwa ndani ya gari huku akiwa hafahamu ni nani ambaye amemsimamisha, pengine ana nondo ama ana silaha nyingine ndani ambayo inaweza akamjeruhi.
Nilimwambia nataka kugonga, mimi kugonga. Akaambia hawa mliwashtaki lini hao waliogonga wakahukumiwa? Hakuna. Kuna mambo kama haya. Mara nyingine unasimamishwa njiani, unabishana we, unajieleza, unamwambia basi hebu uingiza kichwa humu ndani tuzungumze. Can you imagine, askari polisi anaingiza bichwa lake hivi ndani ya gari, hajui una nondo, hajui una nyundo, hajui una chochote, anaingiza bichwa lake hivi, ndiyo mama, ndiyo. Unatafuta vijisenti unampa huyo, anaondoka. Jamani, nikamwambia nitakugonga nyundo, mbio katoka, na mimi nikawasha gari nikaondoka. So kuna hayo ambayo yanatokea huko, labda kwa sababu tumechelewa kuwapeleka mafunzo, labda kwa sababu hawajahitimu vizuri. Na mara moja niliwahi kumuuliza IGP, hivi IGP, kwenye mafunzo yenu kuna watu wanashindwa kozi kweli? Nikamwambia mbona wanaokwenda wote Moshi wanarudi na wengine najua kabisa hawa. Akaniambia kuna mafunzo wanarudi wanafaulu wote. Sasa unajiuliza wanafaulu wote hivi? Askari kabisa unamwambia ingiza kichwa ndani, naye askari anaingiza. So kuna hayo IGP, na mliofaulu hayo ndio yaliyoko huko nje. Nendeni muongee na wenzenu au muwasimamie vizuri, jeshi letu lisipate tuhuma kwa watu. Lakini mambo haya ambayo hiyo mifano niliyoitoa ambayo mimi imenifika mimi na imenifika sikuwa mdogo, mkubwa mkubwa tu serikalini, lakini yanakufika sasa raia mnyonge wa kawaida huko chini yanamfika yepi? Na haya ndiyo mambo ambayo yanashusha imani ya raia kwa jeshi letu. Kwa naomba sana mfanye marekebisho. Naomba ile karatasi kwenye folder. Mfanye marekebisho ya hayo. Nilikuwa naangalia mimi nikiandika huwa nafanya research wengine ulimwenguni wanasemaje. Sasa nilikuwa naangalia quote moja ya bwana mmoja anaitwa, mama mmoja anaitwa Mary Frances Berry. Kulikuwa kuna research inafanyika huko. Akawa anasema, when you have police officers who abuse citizens, you erode public confidence in law enforcement, and that makes the job of good police officers unsafe. Kwa sababu ukisha kutoa imani ya wananchi kwa sababu ya hizo abuse zinazotokea, mahali pengine utasikia raia wameshambulia polisi kwa sababu tu wameshukwa na imani na yale ambayo polisi wanawafanyia raia. Kwa hiyo niombe sana haya tukayarekebishe.
Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZD.